Uongozi wa timu ya Mbeya City umeelezea dosari za mwamuzi wa mechi kati ya timu ya Mbeya City na Dar es Salaam Young African uliopigwa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Mechi hiyo iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1 iliibua zogo na tafurani, huku mwamuzi wa mechi hiyo akionekana kulalamikiwa zaidi katika uchezeshaji wake na uongozi wa Mbeya City. Emmanuel Kimbe ni katibu mkuu wa timu ya Mbeya City, anaelezea azma ya timu hiyo kutokana na kutoridhishwa na uchezeshaji wake katika mchezo huo.
Kutokumudu mchezo kwa mwamuzi kumesababisha changamoto nyingi za mchezo ule. Hilo la kwanza. La pili, swala la klabu tutafanya nini? Masaa 72 hajaisha, inaisha kesho saa 12 baada ya mchezo. Kwa na sisi tuna hoja zetu hapa, tutapelekea TFF kuwaeleza namna ambavyo tulidhishwa, namna mchezo ulivyokwenda, namna ambavyo foul ya consider goli tulivyopata, namna ambavyo Chirwa alimchezea Ramadhani Malima. That's unsportsmanship kabisa. Kabisa kabisa, ndio tukubaliana nayo. Na mengine mengi hapo nadhani tunaweza tukazungumza, tutapelekea. Kwa sababu sisi tunafanya hayo bila kujali mwingine kafanya nini. Kwa sababu Yanga kukata na fani ya hali yao na haki yao upande wao. Na sisi tuna mtazamo wetu pia kwenye baadhi ya mambo ambayo tutaweka hivyo.
Kimsingi unataka kutueleza kwamba Mbeya City mnataka kukata rufaa dhidi ya mchezo?
Tutawaeleza TFF malalamiko yetu pia na kutoridhika kwa mchezo wa juzi jinsi ulivyokuwa managed.
La kumalizia.
Labda ni katibu weke sawa hoja ya jamaa, anazungumza habari ya kukata rufaa. Hayo maelezo mnayotoa ni kukata rufaa au ni kutoa malalamiko? Nini kifanyike labda?
Tutakata rufaa kwa faul ambayo wachezaji alipewa goli Young Africans. Kwa sababu haikuwa faul halali.
Hamjakata rufaa, hamtakata rufaa kwa uchezeshaji wa mechi nzima iliyocheza siku ile. Mtakata,
Mechi nzima sio tu rufaa, tutaeleza namna kutoridhika na mchezo wetu ulivyokwenda.
alafu mtakata rufaa kwa jinsi.
Namna faul ambayo ilipatikana. Maamuzi ambayo alizaa faul ambayo ilizaa goli ambayo haikuwa sahihi.
Emmanuel Kimbe anaendelea kusisitiza malalamiko dhidi ya mechi hiyo, akidai kuwa ilichezeshwa visivyo, akipangua madai ya Yanga kuwa mchezaji aliyepewa kadi nyekundu alibaki uwanjani.
Mchezo wa juzi ulikuwa uchezeshwa vibaya, uliamriwa visivyo, na ndio msingi wa matatizo yote haya. Laiti mwamuzi angechukua hatua kumsikiza fourth official wake kwa namna alivyomuita, alichukua jitihada kubwa sana kumuita. Labda pengine sige kwa hii hadithi ya leo hapa. Sababu angesimamisha mchezo, angefanya counter check, angeliamua, iko very clear. Na kanuni zinasema hivyo, imenyoosha tu kabisa kwamba angeamua mchezo ule kumtoa mchezaji ambaye anaonekana amezidi, hayupo kwenye orodha. Kama kuna caution ya kumpa yellow card whatever angefanya, ingeisha hapo. Isingekuwa leo ni ajenda kubwa. Kwa sababu inakuwa ajenda kubwa leo hapa kwa sababu kuna watu wanasema red card. Look here. Hamna watu wapuuzi kiwanjani kiasi hicho, mtu apate kadi nyekundu dakika 65, acheze mpaka dakika 98, haiwezekani. Msimuone. Haiwezekani. Kwa sababu hata baada ya goli kusawazisha kuja ku line up pale, tulibaki 9 na recount tena upya. Kwa hiyo haiwezekani ikawa kitu namna hiyo. Sio kwa kuna exaggeration mambo mengi ambayo yako nyuma yake. Tuseme waamuzi wawe makini tu kwenye baadhi ya michezo mikubwa kama hii na kwa michezo yote kwa ujumla wake. Tumekuwa na malalamiko mengi ya waamuzi wengi maeneo kadhaa. Sasa sisi tunaloruhusu ni hili tunalosema kabisa kwamba mwamuzi alishindwa kuchukua wajibu wake na majukumu yake ipasavyo kwenye kutafsiri sheria za mpira mchezo wa Juni 22, ambao tunaamini ana uwezo huo, ndio maana alifaulu kuchezesha mchezo huo. Sasa kwa nini kilimshinda kutafsiri sheria pale? Hatutaki kusema kulikuwa na nguvu zile, hapana, tunasema no, hakuwa vizuri. Na kama hakuwa vizuri ni swala lake binafsi, taratibu zingine zifanyike.
Je, kuna ukweli wowote kwamba kuna mchezaji alibaki uwanjani ambaye alipaswa kutolewa nje? Huyu hapa Emmanuel Kimbe anatoa mtazamo wake.
Mwamuzi kafanya human error, kaingiza mtu ambaye alipaswa kutolewa. Kawaida ange cross check tu angemtoa tena. That's it. Wala haikuwa big, not a big deal. It's not red card hiyo naizungumzia kwamba huyu red card, hapana, haikuwa hivyo. Nimesema hapa Eliud Ambokile katoka dakika 97 98. Alidumu uwanjani kwa sekunde 42 tu. Lakini aliyemruhusu kuingia ni mwamuzi msaidizi namba 2 na center referee. Ndio maana akaingia. Na ndio maana wenzao kumwambia umefanya sababu si akatoka. Kwa hiyo ikawa uwanjani kwa sekunde 42. Sio mnaelewa ambacho mwamuzi walivyomuita, kama angepata kupata taarifa mapema, ilikuwa ni kusababisha mchezo na kumtoa. Haathiri chochote kwenye mchezo wa juzi. Labda kama tungepata goli au angefunga Eliud goli. Labda. Lakini hapana, alicheza kawaida, normal player tu. Kacheza kawaida. Baada ya kurealize kwamba amefanya substitution akatoka. Na hakutoka kwa amri ya mwamuzi, get me. Alitoka baada ya kuambiwa na wachezaji kwamba amefanya substitution. Na baada ya benchi yetu kumwambia mwamuzi kwamba huyu amefanya substitution. Hata alianza kusema hiyo, it's not Young Africans, kusema sisi. Angalia ile footage kwenye hilo eneo dakika 96 97 hizo. Ramadhani ndio coach ndo anamwambia first official kwa anamuita line kwamba line kuna shida. Huyu ameshatoka. Na alipaswa kuingia ameshaingia tayari. Kwa hiyo mtoe. That's it.
Aidha, katibu mkuu huyo wa Mbeya City ameelezea kushuka kwa mapato katika michezo mbalimbali ya timu hiyo kutokana na hamasa ndogo ya mashabiki kuingia uwanjani.
Nachosema tuna shida kubwa ya washabiki kuingia uwanjani. Attendance imeshuka sana. Mfano, akacheza ligi ya kwanza 2013-14, Mbeya City peke yake ilipata 187 million 100, milioni 187 kwa msimu kwa mapato ya milangoni peke yake. Msimu wetu wa kwanza. Lakini msimu wa pili kwa milioni 97. From there tumeshuhudia kushuka kwa mapato mpaka juzi. Nikasema mfano, mchezo mechi na Simba ya kwanza National Stadium Dar es Salaam pata milioni 42 kama klabu. Juzi pata milioni 3 na laki sita. The same Simba tena anaongoza Premier League. The same Mbeya City, yes, juzi tumecheza mechi ya juzi ya goli 3-1. Tumecheza mechi ya juzi ya Young Africans ya goli 5-0, tupata 2.8 million. The same Young Africans amecheza nao msimu wa kwanza alipata milioni 40, milioni 100 na ngapi sio? National Stadium pale pale. Kwa hiyo ukitizama kuna anguko kubwa la washabiki kuingia uwanjani. Nimecheza mechi hapa Sokoine nimepata 52,000 na Mtibwa Sugar. Mgao wa club 52,000. Nimecheza mechi na Ruvu JKT juzi, Ruvu Shooting 166,000 Dar es Salaam. Nimecheza mechi Mtwara na Ndanda nimepata 222,000. Nimecheza mechi na Stendi nimepata 330,000 na sasa ngapi sijui. Kwa hiyo kuna anguko kubwa la washabiki kuja uwanjani.
Kutoka hapa Mbeya, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.